Tumeambiwa kwamba una jambo lako ambalo muhimu kubwa sana uweze kutuambia waandishi wa habari, na sisi tumeweza kusubiri hapa kwa tunasubiria ni jambo gani hasa.
Ni kuna ile issue ya homecoming ya ambayo tuli postpone ile siku ya tarehe 31 ambayo tulikuwa tunakwenda kufanya Kigoma. Sasa hivi tutaifanya tarehe 14 ambapo nitakwenda Kigoma. So watu una maneno nilikuwa nasikia kwamba basi haitokuwepo si vitu gani na nini, iko vile vile, iko vile vile. Kwa hivyo wakati wajiandae, tarehe 14 tutakuwa ndani ya Kigoma na show itakuwa kubwa tu. Aje. Yeah.
Okay, labda na show ya Mtwara kwa sababu tunaona Kigoma, Mtwara, ipi ambayo inaweza ikawa umeipa nguvu sana katika show hii?
Show zote zina nguvu, show zote zina nguvu, lakini unapokuona watu wanalalamika, wanasema bwana, wewe ulikuwa unatakiwa kuja siku fulani, lakini wakaa wakijua kwamba tulifiwa wa Tanzania, msiba ulikuwa ni wa kitaifa, kwa tukuweza kufanya chochote, na sisi pia sisi ndio wanataifa wenyewe, umeelewa? Kwa hivyo lazima tu participate, tuhudhurie katika misiba na tutafurahi kwa pamoja na tutahuzunika kwa pamoja. Lilikuwa jambo la msingi sana. Mtwara nimealikwa na mkuu wa mkoa, namshukuru sana, na nakwenda Mtwara kesho kutwa, wataniona Mtwara na show moja hatari sana pale Nangwanda. Yani natamani yani hata sasa hivi ingekuwa ndio inafanyika show au leo usiku. Namzuka sana yani, nimewamisi. Kwa hicho ndio kitu ambacho ningependa watu waelewe kwamba niko najiandaa na hizi events zimekuwa zimesogeleana sana, lakini sometimes kama kuna uwezekano wa kufanya zote kwa wakati inawezekana kunafanyika, ndio hicho tunachokifanya, lakini wasijali, kila kitu kitakwenda kwa wakati, on time. Yeah.
Ni Alikiba ambaye wa back to back. Alitoa Dodo, akaja akatoa Sohot. Kuna kingine ambacho kinakuja?
Kiba mpya.
Naam?
Alright, usi kiba mpya.
Ah, okay, Akiba mpya eh.
Alright, sawa. Yeah, of course, ni nyimbo ziko tayari na vile vile wasanii pia wako tayari, wamejiandaa. Kwa hivyo chochote kinafuata sasa hivi. Chochote kile unakisikia kutoka kwa Kings, kutoka kwa Alikiba, anytime soon inapatikana ngoma.
Okay. Alikiba yuko ndani ya Kings Music.
Mimi niko hivi yani niko kwa juu kidogo nawaangalia Kings. Yeah. Mimi ndo I'm the CEO, owner and founder. So siwezi kuwa ndani. Kwa nje kidogo nawaangalia.
Msanii gani yoyote ambaye tutarajia ambaye hivi karibuni anaweza kuja kutambulishwa? Kwa sababu tumeona wametoka wawili, hakuna igizo jipya lolote.
Kwa hiyo lazima kuwa na igizo jipya.
Watu wanatarajia inawezekana labda King Music ni lebo kubwa. Kwa hiyo inawezekana akatoka mtu akaingia mtu mwingine, moto akaingia moto.
Kungekuwa na pengo of course tungekuwa tunatafuta replacement na nini, lakini kwa sababu tuko sawa tutakuwa vile vile na watu wasanii wako safi, kila mtu afanya ngoma zake, bado kuzitoa tu. Na mimi mwenyewe pia tayari nimeshajiandaa, bado kutoa ngoma tu.
Swali la mwisho kwa upande wangu mimi. Naam?
Ni kweli?
Kwa kwangu mimi, kwa upande wangu mimi.
Ah, mbona nyewe muulizi bwana?
Yote umeuliza wewe tu ujue.
Kwa upande wangu, ulizeni basi.
Okay, fine.
Maulize huko.
Kigoma ni nyumbani, tunafahamu ni nyumbani na ni muda mrefu pia hujafanya show. Nataka tufahamu tofauti ambao utaenda kufanya Kigoma. Ushafanya nje sana, ushafanya hapa Tanzania sana, lakini kitu gani cha tofauti ambacho utaenda kuwafanyia wana Kigoma?
Unajuaje labda hawapendi utofauti? Okay. Nitakachokifanya ni show nzuri tu, na enjoy. Na mimi kama unajua unapokuwa unarudi nyumbani, unarudi na furaha, na furaha zote na zawadi na nini. So na lazima nitakuwa nimeenda kufanya kitu tofauti automatically. Umeelewa eh? Labda pengine mtu akwambia kitu gani cha tofauti utatufanyia? Labda pengine hawataki tofauti. Kwa nitawapa vitu ambavyo utawafanya wa enjoy na waendelee kunitaja na kunipenda siku zote.
Nafikiri listi ya wasanii pia huwa inavutia watu wengi sana, wasanii ambao wataperform na wewe kwenye stage, na wengi wana shauku sana kuperform kwenye stage.
Yes. Yes.
Unafahamu mara nyingi pia unaweza ukaalikwa baadhi ya stage usimame, pia unakuwa umebanwa na kuna sababu zako nyingine nyingine.
Yeah.
Kuna kitu gani ambacho pia utakiandaa wasanii ambao hujawahi perform nao kabisa, una plan ya kuperform nao kwenye hizi stage sasa hivi, kuitofautisha na ambazo zilifanya, let's say ile ya Iringa na nini?
Siwezi kuambia kitu gani nitafanya exactly, lakini wasanii wamenipigia simu kuonyesha kwamba tuko pamoja na wana share furaha ya mimi kwenda Kigoma.
Wamefurahishwa sana kwa sababu unapozungumzia ukarimu, ukarimu Kigoma upo, ukarimu Kigoma upo, vipaji vipo Kigoma. Kwa hivyo tunapendeka tu automatically. Umeelewa? Kwanza kutakuwa na behewa la ukarimu. Nakumbuka uliniuliza swala la utofauti.
Yeah.
So mimi napeleka behewa la ukarimu. Kwa yoyote ambaye mwenye chake, hiyo hata nyinyi Global, muwe wapi, Tobiko, whatever, wote mnahitaji kusaidia watu ambao mnahisi kama wanahitaji misaada, basi katika behewa la ukarimu napokea msaada wako wote ule ambao utakaotoa, iwe shati, jiko, kofia, kiatu, pesa, chochote unaohisi kabisa nikimpa mtu kitamsaidia, baiskeli, gari, chochote, behewa la ukarimu itapeleka mpaka Kigoma.
Okay.
Ali, kwa nini imekuwa treni na sio usafiri mwingine wowote?
Lakini
We proud, we proud, we proud na treni yetu. Tunashukuru, tunafurahia na tunajiproud tena Tanzania. Leo imerudi tena na anafanya kazi vile vile. Kigoma, naweza kusema Kigoma, ukitaka kuenjoy raha ya Kigoma, tumia train. Unaelewa, eh? Raha yake ni Kigoma, uonekane umefika Kigoma, ushukie pale Lelwe ya Kigoma lakini. Kwa hivyo unaona kama ni kitu kizuri. Vile vile mimi I'm proud. I'm proud kwa kazi anayofanya Mheshimiwa Magufuli. Amerudisha vitu vingi sana, kila kitu kinakwenda kama tunavyotaka. Yes.
Nafahamu kwa Tanzania nzima la mwisho no,
Bana, ngoja. Bana, anauliza mmoja tu, wengine hamna ndio.
Wengine msije mkaniambia nyinyi mna maswali jamani.
Haya.
fine. Nafikiri okay, fine. Nafikiri ukiangalia Tanzania nzima mkoa ambao una mastaa wengi sana, Kigoma pia ina list ya mastaa wengi ambao wanafanya vizuri sana. Tulipiga story pia na Baba Levo pia ni mmoja kati ya watu ambao wanatamani, ni mwana Kigoma. Kuna kitu ambacho amejaribu kukifanya kwa wana Kigoma, at least kuna line up fulani hivi ya wana Kigoma ambao ni wasanii ambao wanafanya vizuri pia.
Mbona swali lako linafanana na uliouliza mwanzo au tofauti?
Okay, by the way, Kane Music ni moja ya lebo kubwa sana hapa Tanzania. Ukizungumzia lebo kubwa basi King Music lazima iwepo. Lakini watu wamekuwa wakijiuliza utofauti wa kupusha wasanii ambao wapo ndani ya lebo ya King Music kulinganisha na lebo nyingine kama Konde Gang labda WCB. Kwa nini kwenye kupusha wasanii wenu unaonekana mko nyuma sana tofauti na lebo nyingine?
Ndio lazima tutofautiane. Lazima tutofautiane, lakini pia hata ufanyaji wa kazi pia uko tofauti. Ndio tofauti wetu uliokuwepo. Japokuwa kwamba kupush ni lazima tutapush na wewe tunapush, lakini sivyo kama unavyotaka sisi tupush. Unaelewa? Lakini watu tunawapush na vile vile kazi zinaenda kama zinavyotakiwa ziende. Yes, huo ndio tofauti uliokuwepo.
Jamani, swali jingine ulizeni.
Bana, jamani, maswali mawili ya mwisho bana. Tunataka kwa mazoezi kidogo hapo.
Mwenye swali?
Tuna mazoezi kidogo.
Yep.
Hamna.
Wewe mbona uulize maswali? Alafu umekaa mbele yangu.
Wasanii gani ambao watahudhuria katika kutoka nje ya King Music?
Nice one. Asante sana. Swali lako zuri. Nakushukuru sana ndugu
Mwandishi.
mwandishi. Swali lako zuri sana. Atakuwepo Billnass, atakuwepo Marioo, atakuwepo AB Skills, atakuwepo wasanii wengi tu. Wasanii wengi watakuwepo, lakini kuna yule The Mafik pia watakuwepo. Ukiangalia katika social media, mtandao wangu wa social media ya Instagram, nimeposti pale wale watu. Though na mambo mengi, lakini kiukweli nawashukuru uwepo wao na najua kwamba wananisupport kwa mapenzi kabisa ya kwamba mimi ninafurahi sana kwenda Kigoma. Tarehe 14 nitakuwa ndani ya Kigoma, basi na share na wao kwenda kuenjoy na watu wa Kigoma, na vile vile Kings pia watakuwepo. Kuna Kayumba pia. Wasanii ambao wanahisi kabisa bwana kaka yetu anaenda Kigoma ana furaha sana. Basi wote wanaongozana na mimi.
Je, kuna wasanii ambao watatoka nje ya nchi ambao wanatarajiwa kufika Kigoma?
Hapana, hakuna hata mmoja.
Hamna.